Nachukua fursa hii nimshukuru Mungu kwa ajili ya neema yake na kwa ajili ya uwepo wake ambao ametujalia kuwa nao na akatukutanisha ili tuweze kuja pamoja kwa ajili ya mawazo ambayo ni neno la Mungu. Na kwanza nimshukuru mchungaji wetu wa kanisa Archbishop kwa ajili ya nafasi hiyo njema ambayo amekuwa akitupa kwa ajili ya kulihubiri na kulieneza injili ya Mwokozi wetu Yesu Kristo hata katika television yetu. Pia nachukua nafasi hii ni wasalimu wote mpendwa mtazamaji wa Undugu TV na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ujambo? Nami pia si jambo. Moja kwa moja naomba tuweze kuomba kwa ajili ya ujumbe au neno la leo. Acheni tuombe. Baba, katika jina la mwanawe Yesu Kristo aliyewambwa msalabani kwa ajili ya ondoleo la dhambi zetu, tunakushukuru kwa wema na fadhili zako. Asante kwa kibali cha uhai ambacho umetukirimia nacho kuwa nacho asubuhi ya leo. Na hata Baba, tunakushukuru kwa mema yote ambayo umetutendea, tukijua ni wengi walitamania kuwepo, lakini kwa ajili ya nguvu zako hakuweza kufika siku ya leo. Bali sisi tupo kwa ajili ya neema. Pokea sifa na utukufu ketipo mahali palipoinuka sana. Tunaziungama dhambi zetu, makosa na hatia kwako, ili ukatutakase katika jina la Yesu Kristo, na ili maombi na dua zetu yasije yakawa kelele masikioni pako, bali yakaweze kupenya vyema. Mfalme wa falme, ukatutendee sawia na mapenzi yako, tukushukuru. Ujumbe wako uliouweka kinywani mwangu nipe kunena, na usemi wako ukiisha nipe kunyamaza, ili Roho wako Mtakatifu azidi kuwa mwalimu na mkufunzi ndani ya maisha yetu. Kwa Yesu Kristo uliye mwamba na Mwokozi wetu tumeomba, amen. Siku ya leo ningependa tuweze kukumbuka jinsi na ambavyo Yesu Kristo siku ambazo zimepita na mwezi huu tulikuwa tunakumbuka mateso ambayo aliyapata na mambo yote aliyoyapata, na kwa ajili ya kupata mateso na mambo magumu aliyokumbana nayo tumepewa neema ya kuwa wanafunzi wa Yesu. Kwa hivyo siku ya leo ningependa tuweze kuzungumzia kuhusu balozi ambaye ni mwema, na balozi ni kama tu mwanafunzi wa Yesu, ambako Yesu alituambia ametutuma tuenende katika ulimwengu wote tukalihubiri habari njema kwa wale ambao wamepotea, na tukahubiri habari njema kwa wale wote waliomo katika giza, ili waweze kutokelea kutoka katika giza waingie katika neema ya Mungu. Kwa hivyo siku ya leo ningependa kuongea kuhusu balozi. Balozi ni nani kwanza? Tunafaa tujiulize ni nani. Mtu akiitwa balozi ni kumaanisha ya kwamba tuna mabalozi wengi, na katika nchi yetu tuna mabalozi ambao wamo katika nchi ya nchi wakitetea nchi yetu ya Kenya. Mabalozi, tunao mabalozi tofauti tofauti, na kuna mabalozi wa nchi za kiugeni ambako wamo katika nchi yetu wanatetea nchi yao pia. Kwa hivyo mtu akiitwa balozi ni mtu ambaye huitetea nchi yake vizuri na huinenea nchi yake mazuri, hata kama mfalme wa nchi yake si mwema, hata kama mfalme wake wa nchi yake aneni mazuri, yeye mwenyewe yuatengeneza mambo mazuri na anayanenea mazuri kuhusu mfalme wake pia. Kwa hivyo sisi tunapofanywa kama mabalozi wa Kristo Yesu, tunafaa kuongea mazuri kuhusu Yesu, tunafaa kuongea mazuri kuhusu nchi yetu iliyo ya mbinguni. Maandiko matakatifu ambayo tutayapata hayo maneno tunayatoa katika kitabu cha Wakorintho wa pili, kifungu hicho ni cha 5 mstari wa 17 tufike mstari wa 21. Wakorintho wa pili kifungu cha 5 mstari wa 17 mpaka mstari wa 21. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao. Naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kama kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu, twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Haya ni maandiko matakatifu ambapo Mitume Paulo alinena ya kwamba tulipatanishwa na Kristo na tukafanywa kwa ajili ya kuwa wajumbe. Hapa mahali ambapo tumesoma mstari wa 20 ni maandiko yanasema ya kwamba sisi tumefanywa wajumbe kwa ajili ya Kristo. Hivyo kufanywa wajumbe ni ile ambapo nimesema ni kuwa mabalozi na mabalozi wazuri. Biblia inasema ya kwamba tukitaka kuwa mabalozi wema ni lazima tutii amri na sheria ya Mungu. Kwanza, kuinenea nchi yetu ya mbinguni ambayo tunaelekea, kuinenea mazuri. Tunafaa kuinenea huo mji wa mbinguni mazuri. Wakati ambapo unaketi, wakati ambapo unaenenda, wakati ambapo unatafsiri, wakati ambapo unanena, wakati ambapo unafanya chochote kile, unafaa kujua ya kwamba wewe ni balozi. Na ni balozi ambaye unafaa kujiuliza, mimi ni balozi wa aina gani? Manake wengine ni mabalozi wazuri, wengine ni mabalozi ambao ni wakiolelaolela tu, balozi ambaye ajui kazi yake ya kutetea nchi yake ya mbinguni. Tukifafanua tunaona ya kwamba kuna mji wa mbinguni, lakini humu duniani pia tunao mji ambako tumetumiwa watumishi wa Mungu ili wakaweze kumwakilisha Mungu katika ufalme huu wa duniani. Tukiwa hapa duniani, najua ya kwamba wewe ni balozi, na wewe ni balozi katika dhehebu fulani ambako huo ni mji ambako umo mahali pale. Umewekwa pale kwa ajili ya kutetea mji wako wa mbinguni na mji wako huo wa dhehebu ambayo unaabudu. Wengine ni wa kanisa la AIC, wengine ni wa kanisa la Katoliki, wengine ni wa makanisa hata Redeemed Gospel Churches, wengine ni wa makanisa tofauti. Jua ya kwamba kama ulimwamini Yesu Kristo awe Mwokozi wa maisha yako, umekuwa balozi. Na balozi ametumwa na kuna jukumu la kufanya. Lile ambalo umetumwa na Mungu ukalifanya, jaribu kulifanya kwa ufasaha, jaribu kulifanya kwa moyo wa kupenda, jaribu kulifanya kwa moyo wa hiari. Kwa maanake Mungu anataka balozi anayejitolea. Na pale tukiwa pale kanisani kunao wawakilishi wa mfalme wa mbinguni ambapo ni wachungaji. Ukiwa pale na ukiwa ni balozi wa kanisa fulani, unamwakilisha mfalme wako aliyetumwa na Mungu kama mfalme wa duniani, unamwakilisha vipi? Wengine wanaenda wanapata mfalme wao wa duniani ambako ni mchungaji wao wa kanisa akisengenywa, unaingia katika masengenyo. Wewe ni balozi wa aina gani? Wengine wanaenda wanapata mchungaji wao ameketishwa chini katika kikao, aanze kunenewa mambo yasiyostahili. Wewe ni balozi wa aina gani unapoketi chini uanze kunena au kutumwa kwa ajili ya hiyo kazi? Ulitumwa kuwa balozi mwema wa kutetea nchi yake ya mbinguni, wa kutetea mji wake mdogo ambao ni kanisa lake, na wa kutetea mfalme wako wa kanisa na wa kumtetea vizuri. Tukiingia katika kifamilia, unaenda unapata kila mtu ana boma lake. Lakini wengine katika boma zao wamekuwa ni kama wanyama, wamekuwa ni kama tishio katika familia. Unapata mtu ni yule ameingia, watoto wote wanakimbia, he, acheni ameingia. Sasa hata umeanza kunenewa, umeanza kupewa majina. Unasikia wengine wakisema, simba ameingia. Sasa umekuwa simba. Wengine unasikia, mwenye kelele ameingia. Sasa huo ni mama, mwenye kelele ameingia. Ukiingia tu hata hutaki kujua watoto walifanya nini, ni nini ambacho hawakukifanya na kwa nini hawakukifanya. Unaanza kupiga kelele. Wewe ni balozi wa kelele, wewe si balozi ambaye ulitumwa na Mungu kwa ajili ya familia yako. Tumetumwa hata katika familia zetu tukaweze kusimama kwa ajili ya familia. Mume wako uliolewa na mume ambaye ni mzuri, lakini siku kadha wa kadha akabadilika, akawa mlevi. Akiingia unasema, huyu naye ashanichosha. Kwanza hata unaenda katika maombi unapeana mahitaji, unasema niombewe, niko na shida fulani, niombewe, niko na mzigo. Hivi sasa hata sasa mume wako amekuwa mzigo. Wewe ni balozi, lakini ni balozi ambaye astahili mbele ya uso wa Mungu. Unafaa uvumilie na uombe Mungu huyo mume aone kana kwamba umemtumainia Mungu sana na unampenda zaidi, naye abadilike. Sisi tunaweza fanya watu wabadilike tukiwa mabalozi wema, na sisi tunaweza fanya watu wakiwa wema wawe wabaya, wabadilike wawe wabaya kwa ajili ya sisi maisha yetu na mienendo yetu na tabia zetu. Kitu cha kwanza nimesema kwamba unafaa kuinenea nchi yako vizuri, hata nchi ya hapa duniani inenee vizuri. Jambo la pili, tunafaa kuitetea hiyo nchi ya mbinguni tunayoenenda. Tunafaa kuitetea nchi. Balozi anapotumwa yu aitetea nchi yake vizuri. Haezi enenda akaona watu wanaongea kuhusu nchi yake vibaya na anaingia katikati yao anaanza kuongea vibaya. Hapana, anaketi chini na anaongea mazuri kuhusu hata nchi yake ikiwa mbaya. Anaketi Chini vizuri na watu wanaongea vizuri, anawabadilisha nia zao, anawabadilisha mawazo yao, na maisha yanaendelea, na nchi yake inaonekana nzuri na inaonekana nchi ambayo inastahili mbele ya uso wa Bwana. Jambo ambalo lingine tunafaa kulifanya ni kumnenea mfalme wa hiyo nchi yetu vizuri. Hata kama mfalme wetu wa hiyo nchi ni mbaya, mnenee vizuri. Ni vile ambavyo nimesema tunao wafalme ambapo wametumwa na Mungu wawe pale kanisani, wanenee vizuri. Najua kana kwamba sisi wachungaji wengine ni mambo yetu ni mangumu sana, na unaweza pata mchungaji yupo pale kanisani lakini kazi yake ni kufuruga kondoo, kazi yake ni kufurusha kondoo. Lakini hata kama yuwafurusha kondoo, nyinyi mlio pale mabalozi wema, mfunikeni mfalme wenu. Mketi chini vizuri, mwambie tunaona mfalme wetu ambaye tumetumiwa hapa katika kanisa, mchungaji wetu, tunakuomba hili halistahili mbele ya uso wa Mungu, hili halistahili mbele ya uso wa Mungu. Na utakuwa balozi ambaye yuafaa mbele ya uso wa Mungu, balozi ambaye yuastahili hata kupewa thawabu. Jambo lile lingine tukisoma tunaona tunafaa kutenda jambo kwa ajili ya kumsifu Mungu. Tunafaa kutenda jambo ili tuweze kumsifia Mungu. Kwa maanake wakati ambapo unafanya jambo unalisifu jina la Mungu, hilo jambo Mungu mwenyewe akiwa juu mbinguni yuaona na yuakutendea sawia na mapenzi yako. Tukiangalia katika hicho kitabu cha Wakorintho wa kwanza kifungu hicho cha 10 mstari wa 31, Biblia inasema basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Biblia inasema kwamba hata ukifanya chochote kile, manake wewe ni balozi, hata ukifanya kile ambacho unakifanya chochote kile, Mtume Paulo alisema ulapo, ulalapo, utembeapo, chochote kile ufanyacho fanya kama balozi. Ukitembea watu waseme hakika ya kwamba fulani ni balozi mwema wa Kristo, hakika ya kwamba fulani ni balozi mwema wa Kristo. Kwa maana yake kile anachokitenda chaambatana na utukufu wa Bwana. Kwa hivyo tumeambiwa tukifanya pia tufanye kwa utukufu wa Bwana. Ukiwa balozi, kwa balozi anayejua ya kwamba Mungu anamtumainia hata katika kanisa. Mambo yale mengine tunaona pale, tunafaa kujiuliza, wewe ni balozi wa aina gani? Watetea jina la Yesu vipi? Wakristo ni kama vile tunaona tu tukiwa pale, tukiwa katika vijiji, sisi ni mabalozi. Na vile ambavyo nimesema kwamba tu mabalozi wa Kristo Yesu, ambako alitutuma tuwe mabalozi, tuwe wanafunzi wake, tuweze kulihubiri habari njema kwa waliopotea, tuweze kuhubiri habari njema kwa wote ambao wamo katika giza, waje katika nuru ya Bwana. Unaulizwa ya kwamba wewe waitetea nchi yako na wewe ni balozi wa aina gani na watetea jina la Yesu Kristo vipi? Huwa nashangaa wakati mwingine ukitembea tu ukiwa katika ziara tu ya huduma, wapitia mahali tu ambapo pengine watu walio katika hiyo familia pengine haja kuona, unasikia mtu anasema, "Hey, wewe leta masikio hapa, kuja hapa." Unaita mpaka watoto unawaita majina ya wanyama. Unasikia, njoo hapa ng'ombe hii, njoo hapa mbuzi. Sasa unashangaa huyu ni balozi wa aina gani? Manake tunaambiwa kwamba balozi lazima pia uite watoto majina yanayoambatana na sifa za Mwenyezi Mungu. Sasa nashangaa ukimuita mbuzi na yeye jina lake anaitwa Samuel. Sasa wewe unataka kumaanisha ni Samuel mbuzi au? Manake ukimuita mbuzi hiyo ni kuonekana ya kwamba yeye umemfanya kuwa mnyama. Mimi huwa nasema kila wakati nasema ita watoto majina. Anza kumuita, hata umuite engineer, muite lawyer, muite principal, muite head teacher, muite majina yale mazuri. Na hilo jina manake umelibarikia mtoto. Atakuwa na hilo jina litakuwa yeye mwenyewe. Manake ukiita mtu daktari atajua ya kwamba kumbe daktari ni mzuri, acha nifanye vizuri, nitie bidii katika masomo, nifanye vizuri katika masomo, nikuwe daktari. Manake mama au baba ameniita daktari. Lakini ukimuita majina ambayo ni ya kiwanyama, si utaona hata wakati mwingine ndo manake unaona watoto wengine wamebadilika. Wengine wanakula matawi. Unauliza huyu naye amekuwa ng'ombe. Ulianza kumuita ng'ombe kitambo, ukaanza kumuita mbuzi, na ndo manake sasa amebadilika akawa kile ambacho ulichomuita. Ni ombi langu na ni maombi yangu, Balozi ambaye ananisikiliza, balozi aliye mwema, balozi ambaye anastahili mbele ya uso wa Mungu, ita watoto majina mazuri, majina ambayo ni ya kuwafanya wawe vitu ambavyo wao watu ambao ni wa maana hata katika serikali. Wakati mwingine unapata huyu ni balozi, balozi mwingine huyu hapa. Wapo pale wote wanainuana, wengine wanapigiana makelele, unashangaa sasa ni balozi mgani anastahili kusaidia balozi mwingine. Mimi nikiona balozi na balozi wanapigana mayowe, wanaanza kurushiana, kutusiana, kurushiana maneno, mimi huwa nashangaa huyu ni balozi wa aina gani? Na hivi unampata katika kanisa kila Jumapili yupo pale katika viti ambavyo ni vya kwanza sana, vile ambavyo ni vya mbele sana. Unampata pale mtu ambaye ni Mkristo kabisa, mtu ambaye anasema kwamba mimi mbinguni naenda. Ni mbinguni gani hiyo unaenda? Ambako wewe ni balozi ambaye ukipatana na balozi mwenzako, badala ya kuona huyu ni balozi ambaye ajui chenye anakifanya, na maanake wewe unataka kutetea nchi yako vizuri, unanyamaza na unamwacha yule mwingine anaendelea kupiga mayowe. Ni ombi langu kuanzia leo, jaribu kuwa balozi mwema wa Kristo Yesu. Kitu kile kingine ni balozi mwema utetee integrity, mwenendo wake, tabia yake na kila jambo kila kitu anachokifanya yuakifanya kama balozi aliye na integrity. Integrity ni ile tabia njema. Tabia ya njema haimuonei mwanadamu. Tabia ya mtu haimuonei. Manake katika tabia za watu, ukiwa na tabia nzuri, hata watu watasema ukitaka mtu mwenye ambaye ana tabia njema, enda uchukue fulani. Ukitaka mtu aliye na tabia ya Kiukristo, ya kiungu ndani yake, enda uite fulani. Utaona mtu aliye na tabia njema. Manake ni balozi anayelinda imani yake na anayelinda tabia yake. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea hapo, ukiendelea unaona wakati mwingine akitetea nchi yake, economy ya nchi yake. Balozi yule mzuri yuatetea hata economy. Economy ni wakati ambapo ukijipata Mungu amekubariki na amekupatia hela, unafaa kutumia hiyo hela vizuri. Unafaa kuitumia na kuitumia kwa kazi ya Bwana, unafaa kuitumia kwa mambo yaliyo mazuri, unafaa kuitumia hata kwa kuwasaidia wengine. Manake katika economy wewe ni balozi mwema. Katika economy wewe ni balozi mwema. Unaona mtu pale nyumbani Mungu amemsaidia, amepata hela. Unapopata hela, badala uanze kuhesabu Mungu kwanza, unahesabu mahitaji yako kwanza na Mungu unamweka pale chini, ukisahau ya kwamba yeye mwenyewe ndiye aliyekutafutia. Kwa hivyo tunafaa kujua balozi mwema pia yuatetea ekonomi ya kwake vizuri. Hata kwake nyumbani, akipata watoto ni kama wanaharibu vitu, anawaketisha chini, nyinyi ketini hapa, hichi mnachokifanya, vile ambavyo mnavyofanya, mnafanya vibaya. Jaribuni kuzuia, jaribuni kuzuia, jaribuni kutumia vitu vizuri. Manake hizi vitu ambazo tumezitafuta kwa jasho. Na utakuwa mkubwa utafute hata wewe kwa jasho, kama ni mtoto. Utakuwa mkubwa utafute kwa jasho. Kwa hivyo ni vizuri uweze kuwa unatetea pia economy yako vizuri. Balozi mwema huifunika nchi yake sana, yani kuifunika nguo. Kwa mfano, kama kuna makosa katika kanisa la huyo balozi, atoi mambo ya kanisa lake nje. Unaweza kuja upate katika kanisa kuna watu ambako wengine wana maisha ya ajabu sana. Mabalozi wengine wana maisha ya ajabu sana. Na unajua vizuri huyo balozi ni balozi wa Kristo Yesu na anafanya hicho, ijapokuwa watu wamesema ya kwamba walisengenya wakasema ya kwamba alikifanya kibaya, lakini yeye hakufanya. Unafaa kumfunika nguo. Balozi mwema atoi balozi mwenzake nguo. Unafaa umfunike nguo. Kumfunika nguo ni kusema aje? Ni kusema wakati ambapo unasikia akisengenywa, ingia pale, sema hapana, ili mnalolifanya halistahili mbele ya uso wa Mungu. Na inafaa vizuri mumuendee, mumwambie makosa yake, mumwambie vile ambavyo alifanya ili uweze kumfunika nguo. Siku nyingine na katika muda ule mwingi tunaoutumia vibaya. Wafunua nguo. Yaani ujue tu kitu kadogo kalifanywa na mtu. Na unasikianga wengine wanasema, he, anajisikianga wa kiroho sana, acha tuone mahali atakapoingia. Tutaona mahali atakapoingia, lakini nakwambia ole wako wewe, manake utajibu.
Biblia inasema kwamba ukimwona mwenzio ana makosa, mwendee umwambie makosa, lakini usianze kumtangaza ovyo ovyo. Wengine wetu tunatangaza, hata wengine wetu wachungaji, mara sijui mchungaji anakula pesa, mara pesa zinakulangwa aje. Unakuwa wakati mwingine wanashangaa vile ambavyo watu wanasema pesa zimekuliwa. Pesa zinakuliwa aje? Si pesa zinakuliwa, bali pesa zinatumika, kwa sababu ni lazima pesa zitumike katika huduma. Sasa wakati unasema tulitoa pesa na mchungaji amechukua pesa akaenda zake safari, amechukua pesa akaenda kutembea, amechukua pesa akaenda, na si kutembea, mchungaji amechukua pesa akaenda mahali ambapo aliitwa katika mkutano, na baadaye anakuja anaambia wazee, ule utumishi ambao tulikuwa tumetoa, tumeitwa mkutano wa ghafla na nimetoa pesa fulani, nimeenda nazo. Naye mchungaji akiwa mchungaji balozi mwema, anakuwa transparent kwa Kristo, anakuwa transparent kwa kamati, anakuwa transparent kwa watu wale wengine ambao wanaongoza na wao. Manake ukiwa transparent pia tutajua vile ambavyo tutakutetea. Acha niseme tutakutetea, nikiwemo mimi nitatetewa. Kwa sababu lazima mabalozi wema na walio Wakristo wazuri waweze kutetea pia na viongozi wao, waweze kutetea pia na hilo jina la Yesu lisiweze kutusiwa. Askari wa Yesu Kristo walisaidiana na huwa wanasaidiana. Mabalozi wema wa Kristo Yesu huwa wanasaidiana. Mabalozi wema wa Kristo Yesu huwa wanatetea na hata wale ambao hawajiwezi. Na pia kanisani tuna mabalozi wengi. Unaona, makanisani tunao mabalozi ambao ni watu wa mambo ya kiushirikina. Hawa pia ni mabalozi. Lakini si kazi yako uanze kujiuliza, fulani nilimwona yuaenda kanisani. Yuaenda kanisani kufanya nini? Biblia inasema ya kwamba Yesu alisema acheni magungu na ngano zimee pamoja, mwenyewe atakuja kuyatuanisha. Tumefanya kazi mpaka tukafanya overtime, tukaanza kufanya kazi ya Mungu ya kuanza kuwahukumu watu. Kazi ya kuhukumu si yetu. Kazi ya kuona watu ambavyo vile ambavyo wanafanya hawastahili si yetu. Kunaye ambaye atakuja kufanya hiyo kazi. Kwa hivyo pia katika kanisa kunao wale ambao ni mabalozi na ni mabalozi wa kiushirikina. Pale kanisani tuna mabalozi wengine. Katika kanisa kuna mabalozi ambao ni wachawi. Huyo pia ni balozi na ni balozi wa kuwakilisha nchi yake ya kiuchawi. Usiende uanze kumuuliza, we kazi yako ni kiuchawi, kazi yako ni nini? Hiyo ni kazi pia na ni balozi pia. Kwa hivyo unafaa ujiulize, mimi ni balozi wa aina gani? Balozi mzuri ama balozi wa kimambo ya kidunia? Wengine kuna mwingine unaweza pata mwingine anakuja kanisani, lakini badala ya kuja kanisani kwa ajili ya huduma, kwa ajili ya kumsifu Mungu, kwa ajili ya kuenenda kulihubiri habari njema ya Mwenyezi Mungu, unampata huyo amekuja kwa ajili ya kutoanisha wale wengine. Huyo amekuja kwa ajili ya kuharibu watoto wa wale wengine. Kuna mabalozi wachawi katika kanisa, tena wengi. Si kazi yako kuanza kujua balozi mchawi, balozi ambaye ni ana mambo ana mapepo, sijui ana majini, ana mambo mengi. We kaa pale. Kama we ni balozi mwema, anza kutafsiri kwa ajili ya kuintercede kwa ajili ya kanisa. Ombea kanisa. Kuna mabalozi wengine unasikia ni kama wakati tumeanza kumsifu Mungu vizuri, sifa zimeanza kuingia vizuri, unasikia watu wanamsifu Mungu. Balozi mwingine pale, kwa sababu ni balozi wa aliyetumwa na shetani kuja kufanya kazi yake, anaenda anazima vyombo vya uimbaji. Unapata mic haziongei, speaker zinakwama, mambo yale mengine yameharibika. Lakini si ni balozi, yes, lakini si balozi mwema. Nasikia wanasema, oh, kwanza tuombee vyombo zipate nguvu. Hakuna kupata nguvu. Ni kuomba kwa ajili ya balozi aliye wa uchafu aliko katika kanisa akaweze kuondolewa. Ni kuomba kwa ajili ya huyo balozi aliye mbaya katika kanisa apate kubadilika awe balozi mwema. Si kupenda kwake Bwana yetu Yesu Kristo wote wapotelee katika giza, bali ni wote waje katika nuru ya Bwana, bali ni wote waje wao wa balozi walio wema mbele ya Mungu. Kwa hivyo kanisa, wapendwa watazamaji, naomba kila mtu aende afikirie na aweze kujifikiria na kuwaza na kuwazua, aulize mimi nipo katika kategori gani ya ubalozi. Na kutendea mji wa wetu wa mbinguni mazuri Na mji wetu wa mbinguni tunafaa kuufanya mazuri. Pale kanisani, ukitaka kuwa balozi mwema, kanisani kuna watu ambapo ni wa aina tofauti sana. Unapata kanisani kuna watu wale ambao ni Wakristo walio wa ukweli, ambako akitoa kile ambacho ametoa kwa ajili ya Mungu haoni haya akitoa. Wengine wanaenda kutoa ili watu waone umetoa. Huyo sio balozi ambapo Kristo anamhitaji. Kristo anahitaji balozi anayetoa kutoka kwa moyo, moyo wa hiari. Kutoa katika moyo, useme mimi nataka kumtumikia Mungu, mimi ni balozi, mimi ni balozi wa Kristo mzuri, mimi ni balozi aliyekamilika, mimi ni balozi anayestahili mbele ya uso wa Mungu. Nimetoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Toa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Toa kwa ajili ya watu, si kwa ajili ya watu wa juu umetoa, lakini toa ili Mungu akiwa mbinguni aweze kusema hakika kwamba yule ni mtumishi wangu mzuri. Balozi mwema, narudia hiyo tena, nataka kuirudia tena. Balozi mwema huiwakilisha nchi yake vizuri, na balozi wa Kristo Yesu afaa kujiuliza kama amewakilisha nchi yake ya mbinguni vizuri. Balozi mwema, ukiwa pale umetumwa katika mji ulioko mahali umetumwa na Mungu kwa ajili ya huduma, jiulize, mimi ni balozi wa aina gani? Mimi ni balozi Kristo Yesu akija leo atapewa thawabu. Mimi ni balozi, Kristo akija leo atasema huyu ni balozi, lakini si balozi mwema kwa sababu ya hili na lile na lile. Balozi mwema pia anafaa kujiuliza katika nchi yake ya dunia, ambako ni humu humu duniani tulipo, watoto wake, familia yake, wazazi wake, anawawakilisha vipi? Kwa sababu wengine wanaulizana, unapata watu wanauliza huyu ni balozi, nashangaa ni balozi anaye hudumia nani? Kwa sababu matendo yako na tabia na mwenendo hauendani na ubalozi mwema wa Kristo Yesu. Hivyo ni kumaanisha nini? Balozi mwema hata katika familia. Huyu balozi akimaliza masaa mawili bila kurudi nyumbani, watu wote wa familia wanajiuliza, kwani mama alienda wapi? Kwani mama mbona amechelewa? Kwani mama kwani alipata nini? Kwani baba hakuweza kufika, mbona hakufika na huwa anafika mapema? Ukichelewa kidogo tu wanaanza kuuliza, kwa sababu watoto wadogo wanajua balozi ambaye ni baba akifika ataleta mazuri, akifika atawaletea mazuri. Wengine wanasubiri hata wanasubiri kwa gate wamuone akiingia tu, kwa sababu wanajua akifika haji mikono mitupu. Lakini mabalozi wengine ni wazazi, lakini mtu anaenda nyumbani haezi beba chochote kile, hata karatasi, kamfuko tu, kamfuko kajuala kadogo tu, akibeba mkate wa shilingi 60 au 70, huyo mtu haezi beba. Na unajiita balozi mwema, balozi atakayepewa heshima katika familia. Pia balozi hupewa heshima katika familia kwa matendo. Matendo yako yanafaa kuwa mazuri ili ukifika katika familia wote wanakutolea, wanasema unastahili heshima. Kuna mahali pengine wanaweza ulizana, tutatuma nani katika huduma fulani? Mtu mmoja aseme tutume fulani, waseme huyo tusimtume. Huyo ni kondoo katika mbuzi anayeharibu kundi la Mungu na anajifanya yeye ni mtakatifu. Wengine wanauliza, sasa ni nani tutamtuma aende akatuwakilishe katika utoaji ulioko katika kanisa fulani? Unasikia, tutume fulani. Wengine wanasema mkituma huyo hizo pesa hazitawafikia wenyewe. Afadhali mtafute mtu mwingine hata kama ni mtoto. Unaona? Badala wewe watu waseme ni kweli, waseme hakika ya kwamba huyo anastahili, wanaweka tiki. Wanasema huyo mtumeni, huyo ni mzuri, huyo ni mwema. Badala waseme wewe ni mwema, wengine wanasema ai, huyo ukimtuma hata heri ujipeleke mwenyewe, manake kile ambacho unatumana akitafikia wenyewe. Kwa hivyo unafaa ujiulize, wewe ni balozi katika kanisa, watu wanasema nini kukuhusu?
Kuna mabalozi wengine wakikosa kufika katika kanisa watu wanasema ai, na leo kanisa lilikuwa limeboeka sana, fulani haku. Unauliza kwa nini lilikuwa linaboeka na kila mtu alikuwa. Nasikia fulani hakuwa. Ni kumaanisha kwamba wewe ni kiungo cha muhimu sana katika kanisa. Wewe ni balozi mwema katika kanisa. Wewe ni balozi ambaye anatambulika katika kanisa. Lakini wengine wanakosa kuingia, unasikia wakisema ai, hata afadhali hivyo hakufika. Ndio unasikia vile chorus ambazo zimeimbwa vizuri, pambio venye tumemsifu Mungu vizuri, fulani hakuwa. Jiulize, wewe ni balozi kweli? Naamini ya kwamba wewe ni balozi, lakini ni balozi wa aina gani? Mabalozi wengine tunafanya hata wengine wakitaka kuingia, wakitaka kujiunga nasi katika huduma, wanasema kama kanisa ni lenye linaenda na fulani, mimi siendi. Manake huyo ni mtu wa masengenyo. Manake huyo ni mtu wa fitina. Manake huyo ni mtu ambaye haezi furahia wengine wakitendewa mema. Hata wengine familia zingine zikiinuliwa, unaachwa tu na unanungunika, kwani fulani ndo anafaa kuinuliwa. Kwa sababu ni balozi mwema na yuiwakilisha nchi yake vizuri, nchi yake ya mbinguni, nchi yake ya humu duniani anaiwakilisha vizuri. Wewe ni balozi katika kijiji chako, mzee wa kijiji, majirani na watu wote ambao wamekuzunguka wanasema nini kukuhusu? Ya, wewe ni balozi katika kijiji, lakini ni balozi ambaye anaweza tolewa ushuhuda. Wakati mwingine huwa nashangaa tukiwa pale ambako tukienda katika mazishi, unasikia ha, fulani alikuwa mzuri. Hata hatujui ni nani ataziba hilo pengo. Hata hatujui ni kama kutatokelezea mtu mwingine awe kama fulani. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba huyo ni balozi mwema. Lakini wengine ukishaondoka duniani, wengine wanasema hata afadhali hivyo tu umeenda. Wacha tuende tukaone kama tukahakikishe ya kwamba huyo mtu amefariki kabisa. Umekuwa hata tishio kwa katika jamii, umekuwa hata tishio katika familia, umekuwa hata tishio katika kijiji, umekuwa hata tishio katika kila mahali utembeapo. Ni mtu ambaye hana mibaraka kwa sababu ubalozi wako uliuchafua. Na wengine ni mabalozi wazuri. Wazazi wao waliwaleta duniani wakiwa mabalozi wazuri. Lakini pale juu wakipanda panda juu wakiendelea kukua kukua, wengine wanabadilika, wengine tabia zao, mienendo yao inabadilika. Unashangaa huyu balozi ni balozi wa aina gani? So ni vizuri kila mmoja ajiulize, mimi kweli ni balozi? Na nikiwa mimi ni balozi, ni balozi wa aina gani? Mimi ni balozi anayestahili mbele ya Mungu? Mimi ni balozi ambaye watu nikiwa simo in my absentia, wengine watasema na kweli naona tu hiyo kamati venye inaendelea. Kusema kweli Steven hayupo. Kama angelikuwa hiyo kamati ingekuwa in order. Wengine waseme kumbe mwalimu fulani hayupo shuleni. Ndio manake nashangaa kwa nini watoto wanapiga yowe. Kwa sababu yeye ni balozi katika shule. Alitumwa na Mungu aende pale shuleni akuwe mwalimu, lakini mwalimu wa kufanya watoto wawe na discipline, lakini si ile discipline ya kuumiza pia na watoto wengine. Wengine wametumwa pale, wengine wametumwa, wengine wanaona kama wametumwa na Mungu wawe mabalozi, lakini wengine wamejituma wenyewe ili wakaweze kufuruga pia watoto. Unafaa pia ujiulize wewe ni balozi wa aina gani? Wakati mwingine ukiwa pale, nikiwa shuleni nikisoma siku nyingine, nikiwa bado primary, nilikuwa najiuliza, kwani watu wanafanya nini ili Mungu awakubali? Kwani mbona fulani anaendelea vizuri? Mbona naonanga familia ya kina fulani watoto wote ni watiifu, wengine they are very obedient, na wengine hata hawarushii wazazi wao maneno. Lakini nilipokuwa nikaendelea nikajua ya kwamba jinsi balozi alivyo ndivyo mtoto balozi atakavyokuwa. Na hivyo nikajifunza kuwa balozi mwema. Ijapo sijui vizuri kama mimi ni balozi kabisa, lakini najua ya kwamba kama ni ubalozi wa Kristo Yesu na kama ni huduma ambayo Kristo Yesu alinituma, huwa najaribu kuifanya. Wewe pia jiulize, wewe ni balozi. Ukiwa pale ulipo, jiulize wewe ni balozi. Hiyo huduma ambayo ulitumwa unaifanya vizuri ama imekushinda? Nilikuwa nimesema kwamba balozi katika kijiji pia. Ukiwa pale katika kijijini mwenu, watu wanaweza sema, fulani ni kama hayuko. Kwa nini? Kelele yenye inakuanga akiwa mpaka sisi wenyewe huwa tunaumwa na kichwa.
Pia wewe ni balozi wa kelele. Wengine wanauliza, kwani fulani alienda wapi? Siku hizi simuonangi, kwa sababu mambo mengi ni kama yamekwama. Kwa sababu mahali ambapo huwa unasimama kwa ajili ya kuombea watu, kuombea wanakijiji, kuwafanyia counseling wanakijiji, haupo pale. Kwa hivyo watu wanatamani ili uwepo pale. Ni maombi yangu kila mmoja aweze kuwa balozi mwema kwa Mungu. Kila mmoja awe balozi anayeaminika katika kanisa, balozi ambaye anayeaminika na hata katika serikali, anayeaminika hata katika kijiji, anayeaminika katika kanisa, balozi aliye mwema. Kwa hivyo sisi wote, mpendwa mtazamaji, naomba ili uweze kujaribu uwezavyo uwe balozi mwema. Manake tukiwa mabalozi wema, tutahubiri na tutapeleka ujumbe wa Bwana vile ambavyo mwenyewe alipenda tuupeleke. Kwa hivyo ni matumainio yangu sisi wote tutabarikiwa na Bwana na tutakuwa mabalozi ambao watatolewa hesabu kuwa mabalozi walio wema katika duniani na hata mbinguni. Bwana alibariki neno lake. Amina. Kwa hivyo nilikuwa naomba kila mmoja ambaye amesikiza ujumbe huu, ukiwa pale nyumbani, ukiwa mahali ulipo, ukiwa kazini, ukiwa mahali ulipo, mahali ambapo umesikiza ujumbe huu, jaribu kuwa balozi mwema na ufanye mabalozi wengine. Sijui kama unajua ya kwamba unaweza kuwa balozi pale, balozi katika familia na ufanye mabalozi wengine wazuri sana hata kukuliko katika kanisa. Ndio maana unaonanga mwalimu tukifundishwa, unapata mwalimu watoto wamesoma wakawa wazuri zaidi ya mwalimu, wakafanya vizuri zaidi ya mwalimu. Kwa hivyo wewe unaweza kuwa balozi na uwe balozi mzuri, balozi mwema, balozi anafanya mabalozi wengine pale nyuma wanaomfuata. Mimi huwa naomba na ni ombi langu kila wakati ili niweze kufanya mabalozi wengine nyuma yangu zaidi kwa ajili ya utukufu wa Bwana, zaidi kwa ajili ya huduma ya Bwana. Manake katika huduma, katika kazi hii ya Mungu, mabalozi tulio nao wengi ni mabalozi ambao wamekosa njia, wamekosa mwelekeo, wamekosa mwenendo, wamekosa na hata mambo mengi katika maisha yao. Na hivyo ni ombi langu vile ambavyo Kristo alitutuma tuwe mabalozi wema. Hata mwimbaji alisema ya kwamba sisi tu mabalozi, mabalozi wa Bwana. Sisi tu mabalozi, mabalozi wa Bwana. Kwa hivyo mimi naomba niwe balozi wa Bwana aliye balozi mwema kabisa, balozi ambaye watu watasema ya kwamba hakika huyu ni balozi wa Bwana. Nisijisemee mwenyewe mimi ni balozi. Na hata kuna wengine katika kanisa pia unasikia watu wanasema ai, na fulani kweli ni mtumishi wa Mungu kabisa. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba huyo ni balozi wa Mungu wa kweli. Si wale mabalozi wa kujipaka, si wale mabalozi wa kujifanya, lakini huyu ni balozi mwema kabisa katika huduma ya Bwana. Ukisikia watu wanakusifia, hata wewe mwenyewe simama useme hakika kwamba si mimi bali ni Mungu. Sio mimi nimefanya hayo, bali ni Mungu ameyafanya ndani yangu. Kwa hivyo kila balozi anafaa ajiulize, mimi watu watasema nini kunihusu? Kwa hivyo wewe ni balozi, mimi ni balozi. Kwa hivyo sisi kama tu mabalozi wa Bwana, tujaribu kuwa mabalozi wema. Sisi kama mabalozi wa Bwana tujaribu na hata kufanya mabalozi wengine nyuma yetu. Manake ukifanya balozi mwingine nyuma yako akisema, mimi niliona balozi fulani, niliona mzee wa kanisa fulani akikaa vizuri na anaongea vizuri, anakaa na familia yake vizuri. Hata mimi watoto wakiwa wadogo wanasema mimi natamani niwe kama balozi fulani. Nafurahia wakati mwingine niliona mtoto mwingine mdogo sana akisema ya kwamba mimi nataka niwe balozi mwema, nataka niwe kama mwalimu fulani. Nataka niwe kama mwalimu fulani wa Sunday school. Nataka niwe kama mwalimu fulani. Nataka kile ambacho huyo mtoto alikiona kwa mwalimu, aliona balozi mwema. Na kama angekuwa balozi mwema, huyo mtoto angesema nataka niwe kama mwalimu fulani. Kwa hivyo sisi kama balozi tuombe ili tuigwe, tuwe mfano mwema ya kuigwa katika kijiji, nimesema katika kijiji, katika kanisa na hata mahali popote pale utembeapo. Hacha uwe balozi wa kuigwa na watu. Na balozi mwema Wakati mwingine sisi kama mabalozi wema tunafanya jambo ukiona ni kama unalifanya vizuri, kumbe wewe ushakosea wengine. Ukigundua ya kwamba mimi ni kama nimekosa, enenda mbele za Mungu na umwambie Mungu, nisamehe, nimekosa kwa hili na nimekosa kwa hili. Enenda kwa yule ambaye umemwona ni kama umemkosea, mwambie fulani, naomba unisamehe kwa sababu nilifanya jambo fulani, kumbe nilifikiria nafanya vizuri, lakini nilikuwa nimekosa. Huyo ni balozi mwema. Lakini unaponyamaza useme ya kwamba nimefanya na mimi ndio the final, nimefanya chenye nimefanya, sijaona kama nimekosea, wewe si balozi mwema. Hivyo balozi mwema ni yule ambaye pia yuwaonyesha wengine na hata mwenyewe ananyenyekea. Usiwe mkubwa, kuwa mdogo. Manake Biblia inasema kwamba unaponyenyekea utainuliwa, lakini unapojiinua utakwazwa. Kwa hivyo ni vizuri kunyenyekea mbele ya Mungu na kujaribu kuwa mabalozi walio wema wa Kristo Yesu, na Mungu azidi na kutubariki, azidi na kutuonea neema machoni pake, na azidi na kutupa kuwa mabalozi wema katika kazi yake. Bwana na alibariki neno lake. Amina. Cheni tukaombe kwa ajili ya neno la Mungu, na tukienenda kuomba, kila mmoja akajiachilie nafsi yake mbele za Mungu na akamwambie Mungu kimoyomoyo anataka kuwa balozi mwema. Manake Kristo alitutuma tuwe mabalozi wema. Na kama ni balozi na alikuwa ameanza kuenenda na njia isiyostahili mbele ya Mungu, pia enenda mbele za Mungu muda huu, ukanene na Mungu, umwambie Mungu, naomba utakaso wako. Mungu, mimi naomba uweze kunisafi, manake mimi ni balozi, lakini balozi ambaye alikuwa ameanza kuenenda vibaya. Hivyo sasa kila mmoja acha akajiachilie mbele za Bwana, na ninajua ya kwamba Mungu atatufanya kuwa mabalozi wanaostahili mbele zake. Cheni tuombe. Mtakatifu, mtakatifu ni wewe Mungu ishiaye milele. Unatawala duniani na hata mbinguni, unatawala popote pale. Wewe ni Mungu unayestahili sana, uketipo mahali palipoinuka sana, na hata malaika wako wakikulinda, wakiliimba hosana hosana, mbarikiwa ni wewe. Hivyo Baba, tupo mbele zako muda na wasaa huu, tukitubu dhambi zetu mbele zako. Umesema kwamba hata dhambi zetu zijapokuwa nyekundu utazisafi ziwe nyeupe kama theluji. Na hivyo ndivyo Baba, tunakuomba ukatusafi katika jina la mwanao Yesu Kristo, ili maombi na dua zetu yasije yakawa kelele masikioni pako. Ujumbe wako uliouweka kinywani mwangu nimeunena, na usemi wako ulipoisha umenipa kunyamaza, ili Roho wako Mtakatifu azidi kuwa mwalimu na mkufunzi ndani ya maisha yetu. Hivyo Baba, neno lako limetuagizia kwamba tuweze kufanya kuwa mabalozi wema, na najua ya kwamba sisi ni mabalozi, ijapokuwa kwa muda mwingine na majira mengine Mwenyezi Mungu tunaenda kinyume na mapenzi yako, ijapokuwa sisi ni mabalozi. Hivyo Baba, tunakuomba ili ufuatilie neno hili ukaweze kuwa na manufaa katika maisha yetu, likaweze kutusaidia hata tukiwa pale katika familia zetu. Pendo mtazamaji yupo pale, hakika mfalme akitamani sana kuona ukimtendea sawia na mapenzi yako. Hivyo Baba, naomba kwa ajili ya kila mmoja aliyetazama ujumbe huu na aliyeusikiliza ujumbe huu, ukaweze kuwa umemsaidia na tukasaidike sisi wote kwa utukufu wa jina lako. Mfalme, tubariki, zidi kutuonekania neema machoni pako, na neno lako lifuatilie, likaweze kuwa na manufaa katika maisha yetu, tukawafanye wengine kuwa mabalozi wema wa Kristo Yesu, na sifa na utukufu zikawe ni zako, uketipo mahali palipoinuka sana. Masaa yaliyosalia kuwa pamoja nasi kwa Mungu wetu, tuonee neema machoni pako mpaka jioni, tukushukuru. Kwa Yesu Kristo uliye wambo msalabani tumeomba. Amen.